Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule tunapokea neno lake Mwenyezi Mungu, ambapo tunapokea siri za kibibilia, maarifa ya kimungu, tunapata na kuhimizika, tunapata mwelekeo, tunapata na hata kurekebika, tunapata na hata kujengeka kiimani, na imani yetu inakuwa inakuzika. Na hivyo nakukaribisha sana, kama hauja subscribe tafadhali subscribe na Mungu atakubariki. Una subscribe na unaweka notification bell, ila kila siku saa 8:30 usiku pale inakunotify, na ukiweza unaweza weka pale alarm na ambayo inakuamsha saa 8:30. Tunaungana kwa pamoja, tunapokea neno lake Mwenyezi Mungu. Na Jumanne ya leo ningependa twende katika neno lake Mwenyezi Mungu, na kabla na hapo tuombe. Baba, ni asante kwa alfajiri nyingine na ambayo umeweza na kutukirimia kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule. Mfalme mkuu na mtakatifu, ninakushukuru maana umekuwa mwema Baba. Ninakushukuru maana Baba umetupa nafasi nyingine na hata kuweza kupokea kutoka kwako Mungu wetu. Mfalme mkuu na mtakatifu, wacha hili neno lako Baba likalete utofauti katika maisha yetu. Wacha hili neno lako Baba likajenge imani yetu, likatuhimize, likatupe mwelekeo, likaturekebishe, na ili tuwe watu wako waliokamilika pasipo na kupungukiwa na chochote. Wacha imani yetu ikazidi na kukua, maana neno lako linatuambia imani huja kwa kusikiliza na kusikiliza neno la Mungu. Kwa kusikiliza hili neno, wacha imani yetu ikajengeke katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Ningependa nisome neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo katika kitabu cha Ezekieli, Ezekieli 37 mstari wa 12. Ezekieli 37 mstari wa 12, na Biblia inasema, basi tabiri uwaambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama nitafunua makaburi yenu na kuwapandisha kutoka katika makaburi yenu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Tunaona hapa ni Mungu anazungumza na wana wa Israeli, lakini anazungumza na wana wa Israeli kupitia nabii Ezekieli, na ni wakati na ambapo wana wa Israeli walikuwa katika utumwa kule Babiloni, na kule walikuwa wakinung'unika, walikuwa wakielezea jinsi kumekuwa na visiki, jinsi kumekuwa na vizuizi, na hivyo waliona kana kwamba hawatawahi rejea nyumbani katika nchi yao. Waliona ya kwamba wataishi utumwani, hakuna wakati watairejea na kuwa na uhuru wao tena. Lakini angalia hapa, wakawa wanasema ya kwamba wao walikuwa ni kama mifupa iliyokufa, wakawa hawana tumaini tena, tumaini lao likawa limeenda. Na tunaona hapa Mungu akawa anampa nabii Ezekieli maono na ambao ni maono yalikuwa kuhusiana na mstari tunaoupenda zaidi, bonde la mifupa mikavu. Na hivyo Mungu alipompa nabii Ezekieli yale maono awanenee wana wa Israeli, akauliza Ezekieli kwamba unaamini ya kwamba hii mifupa inaweza ikawa uhai tena? Na pale Ezekieli badala ya kuangalia na akaona hali zilivyo ngumu, elewa ya kwamba mifupa ni kumaanisha kama ni mnyama ashakufa na nyama zote zikaondoka, wao ukaondoka, mifupa ikaachwa peke yake, na hivyo ile mifupa ilikuwa mifupa mikavu, kumaanisha tukiangalia kwa mtazamo wa kawaida hakuna uhai pale, hakuna uzima pale. Pale ni kitu kimekufa na kikasaulika, hakiwezi kikarejea tena. Lakini tunaona Ezekieli akimwambia Mungu ndiyo inaweza ikawa hai tena. Na hivyo Mungu alikuwa akirejelea wana wa Israeli, ndio walikuwa ni kama mifupa mikavu, walikuwa wamepoteza matumaini. Na Mungu akawa anazungumza na Ezekieli na anamwambia kwamba iwapo unaamini hii mifupa inaweza ikawa na uhai, basi inenee.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kumaanisha alihitaji kwenda kwa Waisraeli na kuwapa matumaini upya, kuwanenea neno la uzima, kuwanenea pumzi ya Mungu na ambalo ni neno la Mungu. Na hili neno la Mungu nalipenda zaidi, maana ili lifanye kazi katika maisha yako lazima uliamini. Na ndio maana siku ya leo huu ujumbe nimeupa kichwa, unachohitaji ni pumzi ya Mungu. Unachohitaji ni pumzi ya Mungu. Wana wa Israeli wakawa wamepoteza matumaini. Wana wa Israeli wakawa wanajilinganisha na mifupa mikavu, na Mungu akamwonyesha maono. Akampa maono, kunradhi, Ezekieli, na akamuuliza, hii mifupa inaweza ikawa hai tena? Bwana Yesu asifiwe. Ezekieli hakumwambia haiwezekani. Cha kumjibu alimjibu akamwambia kwamba Mungu wewe ndiwe unajua. Na alivyomwambia vile, Mungu akamwambia nini? Inenee ile mifupa. Na Biblia inazungumza kwamba alipoinenea ilijikusanya ikajiumba tena. Na ilipojikusanya ikajiumba tena, tunaona Mungu akipulizia pumzi yake kwenye ile mifupa. Nataka kusema nini Jumanne ya leo, mpenzi mtazamaji? Ni kwamba kuna mambo katika maisha yako huenda yanaonekana kwamba hayawezekani, huenda inaonekana ya kwamba ili haliwezekani. Ukiangalia kama ni vizuizi vimekuwepo. Wana wa Israeli walikuwa katika nchi ya utumwa kule Babiloni, na waliona ya kwamba hawawezi wakarudi kwao, lakini Mungu kupitia Ezekieli akampa maono ya bonde la mifupa mikavu, na pale akamuuliza tu swali, je, hii mifupa inaweza ikawa uhai tena? Na akamwambia wewe Mungu ndiye unayejua. In simple, akamwambia ninaamini inaweza ikawa uhai tena, maana wewe ni mwenye nguvu. Na hivyo alfajiri ya leo nataka kuzungumza na mtu, labda kuna jambo na ambalo umejaribu likashindikana, labda kuna mambo na ambayo umejaribu ikagonga mwamba. Ninachokuja kukuambia ni kwamba unaweza ukamwamini Mungu na ukamkimbilia Mungu na Mungu akakuongoza kwa mara nyingine. Lakini nakuja kukuambia hivi, ukimwendea Mungu lazima umwamini. Hata Biblia inatuambia hivyo, wale wamwendeao Mungu lazima waamini kwamba yeye yupo na kwamba yeye huwalipa wale na ambao wanaomtafuta kwa bidii. Lazima tuamini. Unapomwendea Mungu huwezi ukamwendea Mungu kama uamini. Na hivyo unapomwendea Mungu alfajiri ya leo, sijui nini na ambacho kimeshindikana katika maisha yako, unaamini Mungu anaweza akakitenda, basi muendee Mungu. Hiyo ndoto na ambayo ilionekana kuzikwa na ambayo inaonekana iwezi ikatimia tena, unaweza ukamwendea Mungu. Unaweza kwamba ulizika ndoto zako, inaweza kuwa kuna mambo na ambayo ulikuwa unayaamini na ambayo unaamini ya kwamba yamekufa. Mungu anasema hivi, mimi niko hapa kufungua yale makaburi, mimi niko hapa kuleta tena yaliyokufa kuwa hai tena. Tazama pale Yesu akaambiwa Lazaro ni mgonjwa, na Yesu akasubiri mpaka Lazaro akafa na akawekwa katika kaburi. Na tunaona Yesu Kristo alikuja wakati Lazaro alikuwa amezikwa na ufundo ulikuwa unatoka, na tunaona akimwambia Lazaro kuja nje. Nataka kusema nini? Mungu anaenda kufufua chochote kilichokufa katika maisha yako. Unamwamini anaweza akatenda. Alimuuliza Ezekieli, unaamini mifupa inaweza ikawa hai? Na Ezekieli akamwambia wewe Mungu unajua. Na tunaona ya kwamba ilifanyika jeshi kubwa likasimama likapigana, na wana wa Israeli hatimaye wakatoka katika nchi ya utumwa, wakakombolewa. Walikuwa wamefika mwisho, lakini Mungu aliwafufua tena. Walijiona kwamba wao ni wafu, lakini Mungu aliwapa uzima tena. Lazaro alikuwa ameenda na watu wakawa wamepoteza matumaini, lakini Kristo alipofika alifufua. Unachohitaji ni Kristo siku ya leo. Lolote lile, liwe ni magonjwa, labda hata madaktari wamekuambia umebakisha hizi siku na ili Uondoke katika ulimwengu walio hai, basi unaweza ukamwangalia Mungu, unaweza ukamtumainia Mungu na ukaamini Mungu atakutendea, ukaamini Mungu atakurejeshea uzima upya. Kwa sababu gani? Tunachohitaji ni pumzi ya Mungu. Yesu Kristo mwenyewe akasema ya kwamba haya maneno niwaambiayo ni uzima tena ni roho. Angalia haya maneno ninayoyazungumza, neno la Mungu linaambatana na pumzi yake. Kwa hivyo wakati unapozungumza neno la Mungu, Mungu anahakikisha pumzi yake iko ndani, Roho Mtakatifu ako pale, na Roho Mtakatifu yeye ndio hufanya kazi ya Mungu. Wakati Mungu alikuwa anasema wacha na kuwe, hivyo vitu vyote vilikuwepo kwa sababu Mungu kupitia roho wake, kupitia pumzi yake, yeye ndiye alikuwa anaumba. Na hivyo ndio maana akamwambia Ezekieli, inenee hii mifupa, maana Mungu alijua wakati utakapolitoa neno lako katika neno langu katika kinywa chako, litaambatana na pumzi yangu, litaambatana na Roho Mtakatifu wa Mungu, na ile mifupa itapata uzima tena, ile mifupa itaumbika tena, maana Mungu alitumia neno lake kuumba nchi, ulimwengu na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Dunia na mbingu na nchi, alitumia neno lake, na lile neno liliambatana pumzi yake. Na hivyo alfajiri ya leo, mchana wa leo, unachohitaji ni neno la Mungu. Je, unaliamini? Ezekieli aliamini, alikuwa nabii wa Mungu, aliamini, na alipoamini akanena, na aliponena pumzi ya Mungu ikaingia kwenye ile mifupa na ambayo ilikuwa imejikusanya na ikafanyika jeshi kubwa. Nawe pia Mungu anaweza akakutendea ukimwamini. Unachohitaji ni neno lake. Linasema nini kuhusiana na maisha yako? Kwamba wewe ni kichwa na wala wewe si mkia. Kwa hivyo kama unanena maisha yako utakuwa kichwa, utakuwa kichwa. Wewe ni kunena tu. Unaponena pumzi ya Mungu inaambatana na hilo neno umelinena. Na ndio maana ni hatari zaidi kunena kinyume na maisha yako. Ni hatari zaidi kuwa mtu wa kutoa tu maneno na ambayo hayana msingi. Maana hata Biblia inatuambia kila neno tunalolinena tutatoa hesabu lake. Na Biblia inatuambia kwamba ulimi ni kiungo kidogo, lakini kinaweza kikafanya uharibifu mkubwa. Biblia inasema vizuri zaidi, uzima na mauti ziko kinywani mwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaenda kupumzia maisha mapya katika afya yako, katika fedha zako, katika watoto wako, katika ndoto zako. Ni wewe kuanza kuwanenea. Acha kusema, acha kuwaita majina ya wanyama. Waambie, sema nilizaa wafalme, nilizaa watoto werevu, nilizaa watoto wana nidhamu nzuri. Na Mungu atahakikisha yale maneno unayoyanena yanaambatana pumzi yake, na yanaanza kuumba nidhamu kwa watoto, yanaanza kuumba afya njema katika huo mwili wako, katika hiyo familia yako, yanaanza kuumba finances zako. Unaanza kuwa mtu tajiri, si mtu wa kulalamika kila saa, sina pesa. Ukinena vile, Mungu anapokuja anapata hakuna kitu. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli walikuwa hivyo, lakini maana walikuwa watu wa Mungu, angewaacha. Na wewe ni wa Mungu, atakuacha. Atakutumia mpaka nabii, atakutumia mpaka mtumishi, vile amenituma kwako nikuzungumzie, upate tumaini upya, upate uzima tena, upate na kusimama na kunenea maisha yako tena. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanaenda kuja pamoja tena, na ambayo uliona haiwezekani, mara iliona ilifika mwisho, aliambiwa hii mifupa inaweza ikawa hai. Akasema, Bwana wewe ndio unajua. Akaambiwa izungumzie. Nawe hiyo hali na ambayo inaonekana imekufa, makaburi inaonekana ni makaburi, yazungumzie, yatafunguka na yataachilia vyote na ambavyo vimo kule ndani. Vyote vilivyokufa na vikazikwa vitafufuka tena, lakini ni kupitia neno la Mungu aliloliweka katika kinywa chako na ambao ni neno lake. Nena neno la Mungu katika maisha yako, nena neno la Mungu katika hilo na ambalo linaonekana limekufa, na utaona likipata uzima tena. Yale yaliyoonekana yawezekani yatawezekana tena. Baba, ni asante kwa neno lako.
Mfalme mkuu na mtakatifu, umetukuka na umeheshimika milele yote. Ninakushukuru alfajiri ya leo, mchana wa leo na usiku wa leo kwa kuzungumza nasi Baba. Unatuambia kwamba ndiyo inaweza ikawa na uhai tena. Mungu wetu, tunaamini hizo hali na ambazo zilionekana kukufa katika maisha yetu zinaweza zikafufuka tena kwa neno lako Mungu wetu, zitafufuka. Mfalme mkuu na mtakatifu, afya yetu wacha ikafufuke ikapate uzima upya katika jina la Yesu Kristo. Fedha zetu wacha zikapate uzima, zikapate maisha mapya katika jina la Yesu Kristo. Chochote kile kilichoonekana hakiwezekani katika maisha yetu, kuanzia asubuhi ya leo Baba, wacha kikaonekane kinawezekana, na wacha ukapulizie pumzi mpya katika hiyo hali, na ikapate uzima tena, ikapate uhai tena kwa utukufu wa jina lako. Ninakushukuru Mfalme mkuu na mtakatifu, maana wewe unaweza mambo yote, maana wewe umejitukuza na umejiheshimisha. Baba, ni asante na hata kwa hili neno lako Baba, ni asante kwa haya madhabahu ya kambi ya wateule Baba, na hata pia ni asante kwa hii siku nyingine na ambayo umeweza na kutukirimia. Tunapoanza siku na kuendelea, Mungu wetu, tunaomba kwamba utatuongoza. Wacha chochote kilichokufa katika maisha yetu kikapate maisha mapya, kikapate uzima upya katika jina la Yesu Kristo. Ziwe ni biashara zetu zilikuwa katika kaburi, wacha likafunguke sasa na likazitapike, maana zitapata uhai tena, zitapata uzima tena. Yawe ni afya yetu Baba, wacha ikatapikwe Baba, ikapate uzima tena katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mkuu na mtakatifu, chochote kile na ambacho kimeonekana kimezikwa hakiwezekani katika maisha yetu, tunatangaza uzima katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mkuu na mtakatifu, wacha hii siku Baba tukashuhudie, wacha tukakutukuze, maana utatenda. Bonde la mifupa mikavu likageuka likawa jeshi kubwa la Bwana, na hivyo hayo yalionekana yalifika mwisho, wacha yakapata uzima, acha watu wakapata uzima, na likawe jeshi kubwa lako Mungu wetu, kwa utukufu wa jina lako. Na kushukuru na kulitukuza jina lako takatifu, katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama ili neno lake Mwenyezi Mungu alfajiri ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Kumbuka kusubscribe kwenye madhabahu ya kambi ya wateule. Unapo subscribe unaweza ukapata pia kufuatilia haya madhabahu na ukawa mmoja wa hii familia kubwa. Na Mungu akubariki, Mungu akuzidishie. Hadi hapo kesho, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.